Kwenye kipindi kilichopita pa Bugo Sud, Bi Sifa mtumishi kwenye mipaka ya Bugo na Irusangi alionyesha huzuni yake kisha kutambua kama wakimbizi wazaliwa wa Bugo wanakataliwa kuvuka mipaka ya Irusangi na kurudi pa Bugo. Margarita alimkumbusha Bi Sifa kama kila serikali mu region iko na kanuni na sheria zake, hata kama kunakuwa patano ya kuachilia watu huru ya kuzunguka ng'ambo na ng'ambo ingine ya mipaka. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo Nord. Neli kisha kutoka musantre psychologique, watu wote wanaanza apresi hali yake na kuona mabadiliko mazuri muhali yake ya kuishi. Imeonekana wazi kama Neli anarudilia maisha ya binti wa kawaida kisha kufanya siku nyingi ndani ya centre psychiatrique. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki.
Kambale. Unaona kizo le commerçant anakulumiza vraiment. Singe intervenir. Kama kwa hali gani saa hii?
Vraiment ko brutale sana mwalimu. Mimi si comprendre hata. Sasa unaka mtu akosa adabu hivi vraiment.
Ah, Kambale, eh? Acha kujifasiria vile. Eh? Wewe naomba kwanza mrudishie makuta yake yote ya soja. Eh? Mrudishie makuta yake ya komande. Ulifanya ukorofi ya nguvu sana kabisa. Ile ni makosa. Eh? Na usiwaze kama zuri nimemconvaincre aende. Ndio mimi pale.
Mbona nasema tena hata zile franga mwalimu, eh? Sio hata bitakuwa eh.
Ah bon? Sasa niambie kwanza kini Kambale. Ulitosha kwa pili mawazo vraiment ya kwanza kuzisha soja ya coopérative agricole. Tena bila kuomba hata avis hata mtu mmoja kuombaka.
Mwalimu. Niambie kwanza mwalimu, nini siafanya lakini juu mradi ya cooperative agricole endelee mbele?
Te.
Nini siafanya? Eh? Maana malipo nikubakia tu mwenyewe leo maskini kwangu mimi kabisa. Eh? Na japo niko najitoa kwa hii kazi ya mlimo. Hapana, hapana. Mwalimu unisamee kama utanisikia mbaya. Kama vyote vinafika ni juu yako na wewe.
Ah bon?
Ndio.
Juu yangu mie?
Ndio mwalimu.
Hai tu.
Mwalimu, wewe hakuwa kina prioriser ma besoin za mambo ya cooperative.
Eh.
Eh? Nilikumbuka zamani wakati tunamaliza lima shamba, miezi za mingi sana, tunavuna, tunakamata mavuno yote nigabulia madeplace kabisa. Eh? Kisha sasa mie hii kidogo mimi nasema nikamate, ndio mnaona inakuwa shida. Eh? Ndio mnaanza iona mkorofi kabisa. Maana sina droit kufaidika kwa hii mavuno ya hii soja.
Oh, Kambale, uko na droit, eh?
Ah. Ndio, njoo kisongesema vile depuis mbele.
Na bengine bajene bote benye biko mai coopérative agricole, biko na droit kwa mavuno.
Eh, voilà. Ile ndio maneno mzuri mwalimu.
Asa lakini
Lakini ishia pale mwalimu, ishia pale. Juu ya lakini yako inataka haribisha vyote vile ulishasema pale mbele. Na ingine mwalimu, njoo ni wakati mimi nalomba pare yangu lakini mimi kwanza vile shetani.
niambie kwanza Kambale. Hasa kwa mawazo yako vraiment. Kila mtu akikuwa anajitolea pari yake, sehemu yake ya mavuno anaenda. Tutabakia na nini hapa? Hmm? Est-ce que unafikiri vraiment itaenea kwa kila mtu?
Mimi siyo mimi ya kusema mwalimu, siyo kabisa. Wewe ndio basi uniambie vya kufanya saa hii. Eh? Mpaka pale siona hata solution na propose, siona hata moja.
Bon, mimi nawaza hivi.
Eh.
Ya lazima kwa hii stade ni kufanya nini? Makuta watu likamataka ya komande ya soja. Rudisha kwanza hayo. Zirudishe.
Mwalimu, vile ndio unaniambia kabisa.
Eh?
Maana ile tu ndio unaona kuniambia vraiment mwalimu.
Sasa liua, we hawezi ngoya mtu. Eh? Chuma.
Bi Terezia.
Ni weye.
Ndiyo mama.
Eh. Ni weye wala iko weye?
Si mimi huyu mama.
Karibu sana Chuma. Kumbi ni kweli zile habari zenye niko naanza sikia kama watu bashaanza rudia polepole. Mungu asifiwe. Karibu Chuma.
Ni kweli tushanza rudia. Tulivuka pamoja na bakimbizi ba mingi sana. Benye balikuwa makampi kule, alors balikuwa na besoin ya kurudia mbio mbio.
Eh. Okay.
Lakini mimi nakwambia haikukuwa hata facile.
Ah bon?
Mbele tuvuke kumipaka manake balituangaisha sana.
Na nijue ni balikuwa bakatalia msivuke. Hmm? Kwa hii masiku zote zemusha pitisha kabisa mu magumu kule mubukimbizi.
Ewa, sijua hata nami nilisikia seme Bi Margarita ndio malitufanyia intervention juu wale batufungulie tuvuke.
Kweli kabisa.
Ewa, angalia sasa yenye mtu anafika. Japo nilitoka Irusangi depuis busubuhi sana.
Yo.
Vraiment vitu havikuwa facile.
Pole sana.
Lakini Bi Terezia, nilikuya juu mama aliniambia sema unja aliachia fungulo.
Ah.
Mimi nakia kamata fungulo.
Ni kweli habari ya rafiki yangu Tabu.
Tabu ana kazi iko bien sana.
Na bibi yako Mtoni habari yake.
Ewa, naye ana kazi. Mungu asifiwe, wote biko bien.
Mulivuka nyi bote?
Hapana, nilivuka tu mie peke.
Ah. Maki Tabu na bibi yako Mtoni balibaki.
Bote balibaki.
Juu ya nini abo boya bakuvuka eh? Mwaba bakimbizi benye balikuwa banapenda barudie nabo mbele mbele.
Ewa, Bi Terezia.
Ya maana biko bien. Bote biko bien, niliwaacha biko bien. Kwanza saa hii ungeliwa hali mtoni angeweza hata kukuye. Jiko na lumimba lwa kabambi sana saa hii.
Abo. Iyo.
Make unaweza sikia hata wananiita sema lizala.
Chuma.
Ndio.
Hawezi jua furaha yenye mimi nasikia hapa kisa unaniambia kama bibi yako mto niko mimba.
Kweli.
Vile ni bien kabisa.
Ewa, bitere.
Couple yenu hapana, inaanza kaza sasa.
Masemi ya mama yangu Tabu haiwezi timilika, jua iko ndio mapenzi ya Mungu.
Kweli kabisa.
Eh? Mi najua mapenzi ya Mungu ndio iko natimilika kwangu hii masiku.
Na ni mapenzi ya Mungu kweli. Sasa hapa niko nawaza jina yenye tuweza patia ule mtoto.
Masai sai.
Ndio. Mimi napashwa tafuta kabisa jina moya yenye iko na kipande moya ya Bugo na kipande ingine ya Usangi.
Ehe. Abo?
Na mwenye ataona ule mtoto kusikia tu ile jina anaona Bugo na anaona Usangi kuungana. Ndio.
Mara Biterezio unaniua na cheko.
Hapana.
Si unajua kama saa zimoya lugha hazipatanaki. Eh?
Makazi tapatana.
Tukichanga lugha mbili unaweza kuya kutana inakuwa kitusi. Swate kwetu Bugo inakuwa kitusi au kwa wewe Rusagi inakuwa kitusi.
Iko sawa, nisikie mzuri. Kufatana na kipindi kabisa yenye Tabu alipitisha mule mtoto wa watu. Hapana. Mimi napasha kwa tuna jina moya mzuri tena ya maana.
Abo.
Jina yenye iko na maanisha umoja wa hii sous region.
Ah, Biterezia.
Hey.
Tuchunge kwanza mtoto azaliwe, ndio tutatafuta jina ya kumpanga apres.
Hapana chuma.
Ah.
Ile ni jina yenye iko special.
Abo.
Kwanza kamata bike na karatasi. Uandike jina yenye ndakwambia.
Ah, ah.
Inaweza kuwa patanisho. Bon, hapana, hapana.
Abo.
Haisikilikani mzuri. Bon, kama ni mwite Espoir wa sous region. Bon, nayo iko mrefu sana.
Maraba wewe leo utanichekesha.
Okay. Mimi napata jina, mimi nadhani jina yake itakuwa Très d'Union. Jina bien sana.
Maraba usiniwe na cheko Biterezia. Ewa, Biterezia, nipatie kwanza fungulo mimi niende kunyumba.
Jina mzuri.
Juu saa hii utaniua njo. Tuache kwanza ile ya majina tutavipanga après.
Uko pressé à hivi chuma ema?
Ndio, niko pressé sana.
Mbona siku nyumba ni hapa tu pembeni?
Mais il faut niende.
Uko nakimbilia wapi?
Il faut niende.
Wewe tulifanya tu erreur moya kuacha tu mtoni azalie kule. Alipashwa zalia hapa Bugo. Njo ikwe fundisho kwa babatu bote ba mwa hii region.
Ewan, auseme bongo bwana.
Hey.
Haingekuwa mubaya. Lakini uwezo sasa njo susi. Eh? Nilikuwa angalia na mie nijipange kadogo kadogo, niangalie quand même kama ndapata ka situation kamzuri kunyumba, eh? Quand même ozileta watu na biko, eh? Situation haiko bien. Mais depuis centre ya demobilisation ililungulaka, siapataka kazi. Na gisi tulungwa tunaenda Irusangi mpaka hivi siapata.
Yo. Ha, ange usikimbilie mvula mulaki wangu.
Njoo hai.
Juu tangu balifungaka udari. Bon, ndio usalama ilirudiaka polepole hapa kwetu Bugo. Lakini kusema kabisa maaktivite zianze mzuri, njo shida tungali nayo hapa kwetu.
Ah bon?
Hey.
Yesu we. Mbona nilikuwa nadhania sasa ndafika hapa Bugo njo ndapata kazi, eh? Kusudi niangalie kama ndaweza kujigaramia na nigaramie jamaa yangu.
Kambale, njoo ye hivi eh? Unafika mdojo yangu unaanza pigapiga masaki na uvala hata tenue ya sport. Petit yangu, hii ni temple yangu, haikufasa kufanyia mizaa. Petit, bila kuelekea eh. Mbona unakazana pale unijibie?
Ai, ai, ai.
Ona sasa gizi unajirumiza. Eh? Haiko kupiga piga tu ndio ulipasha anzia yako. Eh? Kama unakia fanya sport, inafaa kwenda étape par étape. Petit Kambale, ni ae. Mbona sikuelewi?
Mimi sina tena raha ya maisha, maître. Sina tena raha ya maisha.
Ema? Bila kuwa ae.
Ujimagine kisi nitumika mwa ile coopérative agricole, maître. Kisha mwalimu ananima kwa ile mavuno ya soja.
Nini? Atakuima na kitu ulitumika sana mwile projet. Ulikuwa cerveau moteur, jua zile maactivité.
Basi yeye haiko hata reconnaissant, maître. Haiko hata reconnaissant. Haushangale.
Iko ananiambia sasa nirudishie franga mwenye nilikuwa nasema ndauzisha pari yangu ya soja après mavuno.
Unasikia sasa akili ya... Unaona? Unasikia sasa akili ya ule mwalimu? Eh? Hizi ngumi zenye uko namalizia muhimu Masaki hii. Eh? Uliogopa kumpiga hazo vraiment?
Tunamheshimia sana maître. Ule mwalimu tunamheshimia sana.
Ah bon?
Na kwanza nikamwambia kezile makuta nishaziuza mo telefone. Akasema nini aseo niuzishe telefone juu nipate kisa kurudisha ile pesa. Usikie tu.
Unaona sasa kama ni lazima kuchagua familia yako.
Kweli ile kabisa.
Wewe uko wa Bugo, uko Bugwenye, eh? Utapata nini kumutu wa muumuro?
Maître, hata na mie, mimi naona kama kule hakutatoka kitu. Hakuna garantia ya avenir yangu kule.
Bon, peti yangu. Kwa kusaidia juko peti yangu ya confiance. Bakia na telefoni yako.
Eh?
Mie peke ndaenda onana na ule commerçant nimrudishie makuta zake.
Maître Kipasi, asante sana maître. Asa sio hata nikushukuru wae. Mimi nashuka hata kumigulu yako maître.
Peti yangu. Eh?
Mama
Mie siwezi ona Bugwenye kwa anateseka nimwachilie.
Unanitosha mbali maître.
Si hatuko watu wa roho mbaya ule mwalimu wenu, eh? Mwenyeko na bajaza tu na mateori za ovyo ovyo za namna ya kuishi pamoja na kitu haezi hata shughulikia mashida zenu mbalimbali.
En tout cas, maître, mimi nishaona solution ni moja tu. Natoka mwa ile coopérative agricole yabo. Habilifalia hata kitu.
No petit, kutoka ni erreur ya grave sana.
Aye tu maître.
Eh, uliteseka sana juu ile soje komale vile.
Sana.
Wewe upiganishe mpaka upate haki yako. Hauwezi achia bale ba étranger njo bakule matunda ya mchoko yako.
Commandant Kalash, unazani kabisa uko na lazima ya hii magari yote yenye mimi naona hapa mwi convoi ya basoda.
Bi Margarita.
Aba soda bote bapata hapa juta kutransfere mutu moya.
Bi Margarita, ile ndio wanaitaka prudence.
Commandant?
Mimi siko sûr na sécurité. Kwanza mimi nashangala kuona gizi tunafika kule kukaa mpaka hapa hatuyakuwa attaqué. Eh? Mimi nilikuwa najichunga tu kupata shambulizi ya kabambe.
Tuko atake na nini? Commandant Kalash, usikuwe na kile madhaifu vile. Nani sasa mwata tushambulie?
Hey, Bi Margarita, sécurité ni kazi ya kuwa makini sana. Mimi nilikuwa nawaza ba milicien hodari batakuwe.
Commandant Kalash, hapa tu yapata hapa.
Bi Margarita.
Banatokea pi kutuchunga mbele ya prison hivi?
Eh? Usiofu Bi Margarita, usiofu, usiofu. Ngoja kwanza niite kumtola. Roger, Roger, Alpha. Nyi bote mkuwe makini, mchunge signal yangu. Sababu na pana signal, munapiga masasi yulu na mala lacrymogène ya kusambariza batu yote pale.
Yeah? Commandant, kupiga masasi? Hapana, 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 hapana. Acha nishuke niongee nabo mimi peke tuye banataka nini?
Sawa Bi Margarita.
Tusikilizane bandugu bapenzi. Oh, tusikilizane. Bon, mimi naona kama nyi bote mko na uchungu na hasira sana juu ya Hodari. Munaona Hodari huyu? Sasa antuka mimi naona sasa tutasikilizana kabisa. Hatutapatana kama tunaenda nasema mdesordre hivi. Mtu umoya umoya aende anasema. Mimi naona Biterezia kule, iko nalomba masemi kule. Mumupitishe, mumupitishe. Semea hata pale Biterezia.
Asante sana Bi Margarita kwa kunipatia kauli. Gisu unatuona hapa kwanza shie bote. Tunashukuru sana tena sana serikali ya Bugo kuona gisi ilifikia kabisa kufunga huyo Hodari, adui mkubwa mwenye alisha tutesa hapa Bugo.
Asante, asante, asante Biterezia.
Simuchuke kwanza niseme, simuchuke kwanza mkwae Njo vile Bi Margarita. Lakini tuulizane kwanza bandugu yangu. Amone kama mnataka fanya herere kufunga Hodari mu prison. Shie mtupatie aye tumushurulikie. Na kitendo yenye tutamfanyia itabakia fundisho kwa kila bandi mwenye atatafuta kujinua juu ya Bugo. Juu bote batajua kama shie batu ya Bugo hatuna mzaa.
Tusikilizane bandugu, tusikilizane. Mbona mimi nishabasikiliza? Sina mimi munisikilize basi. Ni kweli Hodari alifanya mabaya mingi sana hapa kwetu Bugo na anastahili ile adhabu yenyewe munasema, lakini tusisahau kama shie bote hapa Bugo hatuko mupori na tunapasha heshimia sheria. Ndio maana adhabu ya Hodari inafaa tuachie sheria yo peke ifanye kazi yake.
Askari, askari. Mko tayari, mko tayari. Bi Margarita, Bi Margarita, ingia mbele mugari, ingia mugari. Chauffeur, allez, démarrez, démarrez.
Komanda Kalashi, hapana kupiga masasi.
Démarrez.
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia Ukihitaji kuwa mambra wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.